Ya Hai mkoa wa Kilimanjaro. Bibi Eliakundwa Silaa alibatizwa mwaka 1940 katika usharika wa Masama akiwa mtu mzima akitokea dini ya Kiislamu. Bibi Eliakundwa Silaa hakubahatika kusoma kwani akiwa na umri wa miaka 6 tu, mwaka 1924 mama yake mzazi alifariki, ikamlazimu abaki nyumbani kulea wadogo zake wawili badala ya kuanza shule, na yakawa ndiyo maisha yake ya kazi za nyumbani hadi alipoolewa. Mwaka 1954 Bibi Eliakundwa Silaa alifunga ndoa na Bwana Loken Swai, na katika ndoa yao walifanikiwa kupata watoto 8, wawili wa kiume na 6 wa kike. Bibi Eliakundwa Silaa alipokuwa na nguvu ya kufanya kazi alijishughulisha na kilimo na ufugaji. Mnamo mwaka 2009 Bibi Eliakundwa Silaa aliugua akalazwa katika hospitali ya Machame. Baada ya uchunguzi, daktari alishauri kuwa anatakiwa aishi kwenye eneo lenye joto kwani ugonjwa wake ulihusiana na baridi kali. Baada ya ushauri huo, familia ilikaa ikajadili jambo hilo na wakafikia mwafaka kuwa akakae kwa muda kwa binti yake wa tano aitwaye Judith Loken Silaa aishie Bomang'ombe, kwa makubaliano kuwa watasaidiana kumlea. Binti huyo alimchukua mama yake na kuanza kuishi naye kwa shida, kwa kuwa naye hakuwa na uwezo na hakuna ndugu aliyejitokeza kutoa msaada wa malezi kwa ajili ya bibi huyu. Mwaka 2010 KingerekaParish ikiwa bado mtaa wa usharika wa Hai mjini, kamati ya kuratibu huduma ya diakonia mitaani ilimuibua Bibi Eliakundwa Silaa kama muhitaji mjane mzee anayeishi katika kaya maskini. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 92. Hivyo kuanzia wakati huo kamati ya diakonia imeendelea kumpatia huduma kama mzee mwenye umri uliotukuka, ambapo leo tarehe 13 mwezi wa 7 2025 imemleta hapa madhabahuni akiwa na umri wa miaka 107 kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu kutokana na umri aliyomjalia bibi huyu. Risala hii tunaomba iongozwe na maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome kwanza Zaburi ya 9 mstari wa kwanza. Nitakushukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitakusimulia matendo yako ya ajabu. Na Zaburi ya 103 mstari wa 4 na wa 5 inasema, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako aurejesha kama tai. Amen.
Na haya ni kwa vile anaweka moyoni mwake jambo la Mungu. Neno la Mungu linasema tena katika Zaburi ya 24, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo yangalipita maji yafurikayo, mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ashukuriwe Bwana asiyetutoa kwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama mtego katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mti unaozaa unapaliliwa uzidi kuzaa. Washarika, mti unaozaa uzidi kuzaa. Kwa hiyo ukitaka usife haraka, fanya kazi ya Bwana. Tembelea watu hapa, wasaidie. Pokea na baraka za Bwana. Bwana akubarikie, akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Katika hili, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ulimwengu wote. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu na kwa ondoleo la dhambi zenu. Na wote tuseme.
Wako Yesu Kristo ni mwili uliowambwa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Chakula cha Bwana. Bibi Alikundwa twa, hii ndiyo damu ya Mwokozi wako Yesu Kristo, nayo ilimwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Mpe tena kidogo tu, tutafunga. Damu ya Mwokozi wako Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zako. Damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zako. Asante kwa Mungu wa mbingu na nchi akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akuinulie uso wake, akupe amani. Mimi nikutakia baraka hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.